Leo hii siku ya Ijumaa ya tarehe 10 ya mwezi huu wa kwanza Januari mwaka 2025, msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea pale WCB wa kuitwa Mbosso ameufungua mwaka kwa kuachia wimbo wake wa kwanza ndani ya mwaka huu 2025, wimbo ambao unafahamika kwa jina la Nakupenda. Na sasa hivi wimbo huu ukiwa unapatikana kwenye majukwaa mbalimbali ya kimuziki kama vile Audiomack, Spotify, Boomplay, Apple Music na hata YouTube, na hadi hivi sasa ikiwa bado unaendelea kufanya vizuri na kupata mapokezi makubwa zaidi. Na kwa upande wa YouTube, wimbo huu hadi hivi sasa umeshakuwa na watazamaji 68,000 ikiwa ni masaa machache tangia uweze kutoka rasmi. Na kama bado pia haujapata nafasi ya kuweza kuisikiliza nyimbo mpya ya Mbosso jinsi ambavyo ina sound au kuweza kuitazama official video ya wimbo wa Mbosso ambao unafahamika kwa jina la Nakupenda, bado pia haujachelewa. Unaweza kuingia YouTube hivi sasa na kuweza kuisikiliza jinsi ambavyo ina sound, lakini pia kuweza kuitazama official video jinsi ambavyo Mbosso ameweza kuitengeneza na kisha kuileta kwa mashabiki wake. Bonge moja la video fulani hivi ambalo ni amazing, na kila mmoja ambaye anapata nafasi ya kuweza kuitazama anakubali kwa kile ambacho Mbosso ameweza kukifanya na kuweza kufungua mwaka 2025 akiwa na mapokezi makubwa zaidi. Na kila mmoja ambaye anapata nafasi ya kuweza kuisikiliza hii nyimbo anamsifia sana Mbosso kutokana na mashairi yake pamoja na uandishi wake ambao ameweza kutumia kwenye huu wimbo. Na of course ni kwamba Mbosso amekuwa na uandishi mzuri na amekuwa na mashairi mazuri sana, hadi baadhi ya mashabiki wamekuwa wakijiuliza kwa muda mrefu, hivi Mbosso mashairi yake anayatolea wapi? Kwa sababu anakuwa na mashairi ambayo yanavutia watu wengi na amekuwa ni mwandishi mzuri sana pale ambapo anaandika nyimbo zake. Na kama itakuwa nakumbuka zaidi, kwa mwaka 2024 Mbosso aliweza kuithibitishia dunia kwamba yeye ni mwandishi mzuri. Na kwa mfano mwaka jana, mwaka 2024, wakati ambao D-Voice anaachia wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la Nakupenda, aliweza kumshirikisha Mbosso kwenye verse ya pili, lakini kile ambacho amekifanya Mbosso ni uthibitisho tosha kabisa kwamba Mbosso anaweza kuwa ni mwandishi bora kwa wakati huu, ni kutokana na mashairi yake, lakini pia uandishi wake ambao umekuwa ukiwavutia mashabiki wengi zaidi. Na bila shaka kwa kile ambacho Mbosso amekifanya kwa mwaka 2024 bado anakiendeleza ndani ya mwaka huu 2025. Na ndio hivyo ameshaachia wimbo wake wa kwanza ambao unafahamika kwa jina la Kupenda, ikiwa sasa hivi unaendelea kufanya poa na kupata mapokezi makubwa zaidi. Na kama umebahatika kuweza kusikiliza huu wimbo wa Mbosso, tukutane kwenye section comment na then uweze kuniambia huu wimbo unaupa asilimia ngapi na umeuelewa kwa kiasi gani pia. Lakini pia niendelee kukumbusha mwanafamilia wa Mshindo TV, usiache kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani kwa kila siku na kila wakati.